Mungu, nilikuwa nakuja kanisani nilikuwa na maumivu makali moyoni mwangu. Ila nikikaa nashangaa Oliver ananiita, hebu njoo. Hapo anachoniombea ni hicho, ananiombea moyo wangu. Sasa huyu kama ni mtu ananiona. Sengine nabadilisha nafasi, ila ananiita huyo, wewe njoo. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi nina amani, nina furaha. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya babake huyo alikuwa anaumwa, nilimleta. Dini yake ni tofauti na mimi, ila akaombewa hapa. Nashukuru Mungu amepokea.
Mpigie Yesu makofi. Amepona.
Amepona kidogo tu, kidogo, sio mara ya kwanza alikuwa anaumwa.
Mwambie jirani yako usiache kumleta mtu ambaye hajaokoka kanisani. Hata kama akipigwa na magonjwa mpeleke kwa Mungu wako basi. Bwana asifiwe. Mume wake alipigwa na magonjwa wiki moja iliyopita, akamleta mahali hapa. Akaniambia hospitali imesema mishipa ya fahamu ni masuala ya misuli, kwa hiyo haitibiki. Nikamwambia kwa Yesu wetu yote yanawezekana. Yesu alishughulikia magonjwa yote pale msalabani. Nikamwambia unaamini? Akasema itabidi niamini kwa imani ya mke wangu. Nikasema inatakiwa wewe, anayeumwa sio mke wako, niwe. Mpigie Yesu makofi. Huyo atakayeenda kutumwa na Mungu kumhubiria habari njema, muulize yeye, unaamini? Bwana asifiwe. Kuna watu walienda kutoa mapepo, wakasema tunatoa kwa jina la yule. Bwana asifiwe. Unaamini? Mwambie jirani yako, unaamini Mungu anaweza kukutoa kwenye maisha ya umasikini? Mwambie unaamini? Unaamini Mungu anaweza kukubadilishia historia ya maisha yako? Unaamini anaweza kuponya magonjwa yako? Unaamini anaweza kukupa amani tena? Mungu anataka uamini. Alisitasita, baadaye akasema naamini. Nikamwambia simama pale. Yesu akamponya na akaja tena. Lakini hapo ndugu wanasumbua habari ya waganga. Huyu dada akasema mimi nakaa upande wa Mungu, kama ukienda nenda, mimi nakupeleka kwa nabii. Namshukuru Mungu kama amepokea uponyaji. Alikuwa na uvimbe mmoja umeshatuna hapa hivi. Mpe Yesu utukufu. Nasema yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu wetu yanawezekana. Bwana asifiwe. Leo ameenda wapi? Yupo nyumbani. Mpigieni makofi, atakuja kanisani. Mtoe mtoto. Ninakuombea Mungu akufungulie mlango wa biashara. Akufungulie mlango wa nini? Akufungulie mlango wa nini? Na wewe ni Mkristo, sio Muislamu. Pigeni makofi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Mpe neema, mpe nguvu ya Roho Mtakatifu, ajazwe aweze kuendelea na maisha yake na safari ya Ukristo. Nafungua milango ya biashara. Nguvu za giza mnaozuia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, ni mali ya Yesu. Jivua kwenye mwili. Ondoka mashetani. Ondoka viapo vya kichawi. Toka, hauna nafasi. Katika jina la Yesu. Mpigieni Yesu makofi. Yuko huru. Kama mwanamke yule alilipiwa madeni kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4:1 mpaka 6, Mungu anakufungua na wewe.